Mimi niko very selective katika maisha yangu, lifestyle yangu, naangalia nini cha kufanya, nini sio cha kufanya. Mimi sinywi pombe, mimi sivuti bange, sivuti sigara, mimi sijigijigi sana, si unanielewa, nafanya mazoezi.
Mzee Almasi, mwigizaji maarufu na kila mtu anamfahamu. Babu, unajisikiaje kuwepo hapa?
Burudani ya ajabu kwa sababu tuko chuo kikuu unajua. Zamani wakati sisi tunakuwa sio rahisi uonekane kwenye maeneo ya chuo kikuu wakati usomi hapa. Ilikuwa kama kituo cha polisi. Lakini leo niko hapa. So it's blessing to me.
Ya, na unajisikiaje kuwepo hapa katika Sanaa Blast Festival, tamasha ambalo linahusisha sanaa zote ikiwemo uigizaji, filamu, muziki pamoja na sanaa za kudizainiwa?
Ni historia katika maisha yangu na nimejivunjia rekodi yangu mwenyewe kuwepo hapa. So tuko hapa pia kuwa inspire wanafunzi wanaomaliza waone kwamba unaweza kaishi kama msanii bila kutegemea kazi nyingine yoyote na bila kiki, bila skendo. Unaweza kutengeneza dunia yako. Leo naitwa Dr. Almasi kwa sababu ya performance, sio vinginevyo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana vijana ambao wanahitimu hapa waungane na sisi. Sanaa duniani kote inafanywa na wasomi. Tanzania sanaa imekuwa ikifanywa na watu ambao wamefeli maeneo mengine, lakini ni wakati wa wasomi sasa kuingia kwenye tasnia ya filamu, kwa sababu bahati nzuri rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ameichagua kama kipaumbele chake. Anaingia tu madarakani, anacheza filamu ambayo imekwenda kwa jina la
Royal Tour.
Royal Tour ambayo imeitikisa dunia. Inaonekana katika TV station 300 Amerika peke yake. Can you imagine? Na bado kuna season ya pili inakuja. Na baada ya ile movie watalii wamemiminika sana Tanzania. Lakini kuna nafasi za uwekezaji pia zimeongezeka. Kwa hiyo filamu ina nafasi kubwa sana kutangaza mila na desturi au culture ya society husika.
Okay, hongera sana kwanza. Kabla ya kukutana na wewe hapa kufanya interview, nimepata maoni ya watu wadau mbalimbali kwa wanasema wamekufahamu tangia kipindi hiko, lakini mpaka leo wanakuona bado ni yule yule. Siri ni nini? Una maintain bado strong, bado unang'aa, bado una shine na bado zaidi tunazidi kuona kwenye filamu.
Kwanza siri ni Mungu, kwa sababu bila Mungu huwezi kufanya chochote. Hiyo ni moja. Lakini pili, mimi niko very selective katika maisha yangu, lifestyle yangu, naangalia nini cha kufanya, nini sio cha kufanya. Mimi sinywi pombe, mimi sivuti bange, sivuti sigara, mimi sijigijigi sana, si unanielewa, nafanya mazoezi. Ya, hiyo ndo siri. Lakini naheshimu sana ninachokifanya, kwa sababu sanaa usipoiheshimu na yenyewe itakudharaulisha. Kwa hiyo mimi naheshimu sanaa kwa sababu imenipeleka duniani. Bila sanaa nani angenijua? Kwa hiyo ni hivyo tu yani.
Unajua tumekuja hapa kwenye hii red carpet kwa ajili ya kumfanyia interview Dr. Almasi, lakini kuna kitu tulisahau. Umependeza sana.
Outfit yake juu mpaka chini. Kwa kweli.
Wow. Thank you.
Imekuwaje? Umezingatia nini kwenye mavazi ya leo?
Mimi huwa naangalia naenda wapi, niapie vipi. Watu wamenizoea napiga pens mpaka kwenye red carpet mimi napiga pens. Lakini this time around nikasema naenda chuo kikuu kwa watu wenye shule zao. Acha nifanane nao, nipige suti, ning'ae.
Basi tusikuchoshe sana, naomba utupe neno kwa ajili ya tamasha letu.
Ili tamasha ni kubwa, kwa mara ya kwanza naona tamasha moja kubwa. Mimi nilikuwa najua labda imekusanya tu watu ambao wako kwenye hii faculty, lakini nimegundua kwamba imeleta watu wa aina tofauti kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, labda tu mnakosa publicity. Mnatakiwa kulitangaza labda hata miezi mitatu kabla, lakini kuwahusisha watu wakubwa pia katika nchi, kwa mfano waziri wa wizara husika, katibu mkuu bodi ya filamu, lakini na watu wengine wakubwa kuliko Dr. Almasi ili kukoleza tukio. Yeah.
Basi tusikuchoshe sana, kama moto wetu unavyosema Sanaa Blast, tunasema kwamba Sanaa Blast Festival 2024 kaa kijanja wewe, tunakiwasha.
Sure.
Basi na mimi naomba nikukaribisha uende ukakiwashe.
Nashukuru sana, ngoja nikakiwashe tuone nini kinaendelea ndani.
Sawa, asante sana.
Asante.